Huyu hapa Don Skills ni mtu ambaye mara nyingi anatembelea hapa CHAKUWAMA. Ni mtu ambaye amepatwa na msukumo mkubwa sana, mara zote utamkuta CHAKUWAMA hapa, lakini sisi tunavizia birthday yake itakuwa ya aina gani? Doni, Niambie bwana.
Hey, oi. Salama brother, vipi hali?
Kama kawa.
Pole na majukumu na hongera.
Shukrani sana. Kwanza birthday yako ni tarehe ngapi?
24 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Mungu akitupa kibali.
Kwa maana hiyo bila shaka moja kwa moja ni tu
Nafikiri kuanzia Januari mosi nitaanza kujiandaa kwa ajili ya 24 Aprili.
Okay.
Na jambo la kufanya na ndugu zangu. Na jambo la kufanya na ndugu zangu, yani jambo kubwa, yani sio dogo.
Si shughuli ndogo.
Namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe huo muda.
Okay.
Kwa sababu hapa katikati mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Sisi ni wanadamu, hatujui siku wala tarehe ambayo tutaiacha hii dunia.
Kabisa.
Kwa hiyo tujitahidi kuwakumbuka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata wao hawakutegemea kama watakuwa katika mazingira haya.
Kabisa kabisa.
Hata wao hawakutegemea hilo.
Okay. Doni, umekuwa ni mtu fulani unafanya inspiration sana kwa vijana. Hii ni kwa sababu gani? Tunaona umefanikiwa zaidi kumsindikiza Bosho amefika hapa, lakini pia leo brother yetu pia amefika hapa, japokuwa labda kwa maamuzi yao, lakini kwa namna moja au nyingine huenda ukawa una mchango sana kwenye kuplay part hiyo. Ni kwa sababu gani brother umelivaa sana ili koti?
Labda brother nikwambie kwa namna moja ama nyingine, ili swala lilinigusaga sana, ila nilikuwa sijui ni namna gani nitaweza kufika. Nafikiri kwa mara ya kwanza nimefika na Bosho. Ndio kwa mara ya kwanza nafika na Bosho, lakini nilikuja tukaomba appointment, tukaorganize, tukakaa chini na Bosho. Bosho pia ni yatima, kwa hiyo tulikaa chini akaniambia mambo mengi, akaniambia Don, mimi nataka twende pale. Nikamwambia nzuri, inapendeza, twende tukawafariji. Lakini nilipofika niliumia moyoni, yani moyo ulitoa machozi mengi sana. Unaona vijana wadogo, unaona kama blaza huyu. Huyu blaza sio yatima, sio yatima huyu Nasri. Namuona huyu nilombeba, sio yatima, wazazi wote wapo. Sasa just imagine mtoto kama huyu ana wazazi wote wawili, lakini still yuko hapa analelewa. Kwa nini? Kwa nini?
Changamoto sana. Kwa wazazi wote wapo.
Wote wawili wapo. Nimepata historia yake vizuri sana tangu siku ya kwanza, ndio maana nampendaga sana, na hata leo nilipokuja mtu wa kwanza kumuulizia alikuwa ni yeye. Nampendaga.
Okay.
Lakini brother, hata wewe unafanya kazi kubwa sana, naomba uendelee kuifikisha hii sauti kwa watu.
Okay.
Watu waone, watu wasikie.
Okay.
Hichi kidogo hapa wako wachache. Lugumi jana ame almost watoto 700.
Yeah.
Watoto 700 ameweza kuwahudumia. Hiyo ndio kodi ya matajiri bro.
Hatari.
Kwa nini wazungu wanatoka Ulaya kuja kuinvest hapa Tanzania kusaidia watu, mataasisi ya misaada wanatoa pesa, kwani hawana ndugu zao wa kuwapa hizo pesa?
Wanao. Wanao.
Si wanao? Lakini hii nafikiri ni moja kati ya kodi ya Mungu ya kujisafisha kwa Mungu. Si ni wachafu.
Okay.
Kodi ya kujisafisha kwa Mungu. Tunafanya mengi sana hapa duniani.
Sawa.
Na hatuna hata muda wa kuomba msamaha. Kwa hiyo tuombe msamaha kwa namna tofauti tofauti, isiwe tu CHAKUWAMA. Kuna vituo vingi sana, nami nategemea labda wakati mwingine nitafute kituo kingine, niende niombe taratibu zao, niwatembelee.
Okay.
Lakini pia nataka niwe nafanya taratibu ambayo kwamba hata kila Jumapili hivi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kwani mimi naweza kukosa 10,000?
Sio kweli Don.
Kwa hiyo mimi nataka at least kila Jumapili nilete hapa kitafunwa cha chai asubuhi.
Hii kila Jumapili tumtegemee Don Skills.
Ndio. Ni uhakika, yani siongei kwenye kamera wala siongei kwa ajili ya kutaka content huko kwenye mitandao na nini, hapana. Ni kila Jumapili tafanya hivyo.
Okay. Tunaanza Jumapili ipi Don Skills?
Hii inayoanza Jumapili hii inayoanza.
Okay, badala ya leo Jumatatu.
Yes. Jumapili asubuhi sana nitakuwepo hapa. Naleta kitafunio, then naenda kuendelea na mitikasi yangu. Yes.
Bana Don Skills, mimi nadhani tuishie hapa kutokana na muda, lakini pia huwa tunazungumza mambo mengi sana.
Mimi nataka tukutane Jumapili, Don Skills. Nitakuwa nimeshafika mapema sana kukusubiria hapa CHAKUWAMA Sinza Mori, kutokana na project yako ndogo ambayo unataka kuianza ya kila Jumapili kuwa unafika hapa na kutoa chochote kwa wadogo zako ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Kitafunwa, yani chai na I mean chai yani.
Okay.
Kitafunwa tu cha chai.
Okay. Bana, mimi nadhani tumeshamaliza. Mimi na Don Skills huwa tumalizaji, tuna mambo mengi, lakini Jumapili lazima niwe nimefika hapa na Don Skills ili niweze kuona project yake inaendaje, lakini pia inakuwa endelevu. Wakati wote ulikuwa na sisi Uzuri-TV, kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako.